Umeona sasa Uhuru ile kazi alitufanyia.
Eh?
Sasa hata mlemavu anaweza endeza gari barabara zote.
Eh.
Uhuru aliweka barabara zote lami. Lakini huyu takataka anaitwa Cosmo Choi hakuwa anaona kazi ya Uhuru.
Hmm?
Cosmo Choi ni mtu bure kabisa. Niliona jana ukitusiana.
Eh.
Niliona jana Cosmo Choi ukitusiana, mimi ndio Mike Makarina. Naweza hata jindrive. Na hata hapa naweza fanya, ni wewe hujui.
Eh.
Sisi mahali walemavu wale wamepata, na walemavu ndio wanajua hiyo kazi unasema siwezi. Wewe nipe mtu wako. Yeye ndiye atakuletea shukrani. Lakini Cosmo Choi Cosmo Choi, Cosmo Choi kutoka US. Cosmo Choi unasema ndani, ndani, ndani kabisa. Kuja nikuweke ndani, ndani, ndani kabisa. Niliona jana ukitaka kulia. Mbona unataka kulia? Mbona Cosmo Choi unataka kulia? Na ni ukweli nakwambia. Mimi ile ya watoto unaniambia mimi watoto wangu nilipeleka bibi mpaka maternity. Mimi nakaa na yeye naona mimba inaenda mpaka napewa mtoto, mpaka nikapewa certificate za watoto wangu. Watoto wangu wote wale na leo wanaitwa Mike Mutembei Kibutha. Hiyo sikatai. Na ni watoto wangu hao, najua ni watoto wangu. Lakini hii ingine yule anaweza jua kama mtoto si wangu ni mama. Hata mimi baba yangu hajui mimi ni wa nani. Yule anajua mtoto ni wa nani ni mama. Lakini vile naonaga watoto wangu hapa tunafanana wapi wapi. Kwa hivyo hiyo sio matusi. Kusema mama amepata watoto na mtu mwingine, hata akipata bora mtoto birth certificate inasoma Mike Makarina, mimi hiyo ingine sitaki kujua. Lakini mambo ya mguu ya tatu iko sawa bwana. Iko sawa, haki ya Mungu.
Iko strong.
Iko strong kwanza, inaweza enda 10 hours. Hata hii yako unakaa ukisifu, unakaa na mama wazee. Kama si vile wako ni mzee ningekwambia unipee. Nikikaa na yeye kama hana mimba wiki 3 nikulipe. Lakini juu wako ni mzee sitaki mnogo, wewe unateseka huko. Ile kitu nilikuwa nakuambia, hii matusi yako ndio nataka ukomese. Na sikupembelezi. Na nataka kuambia watu wale wa kwa Amerika, huyo mtu simpembelezi. Na niambie mandriver wote wa trela, poleni sana mandriver wetu wale wanaishi Amerika, akina Karote, akina kuna mandriver, grupu ya mandriver wamenipigia na wamenipea listi yao. Nataka kuambia Cosmo Choi, hauko kwa listi ya mandriver wale wanakaa Amerika. Kuna watu watoto wetu wa kutoka Kisumu, kuna watoto wetu wa kutoka Eldoret, kuna watoto wetu wa kutoka Meru, Kikuyu, Mombasa. Wamenitumia listi ya mandriver, wananialika Amerika. Na aliko kumbe hata driver wewe, kumbe hata wewe si driver. Cosmo Choi nakucheka juu sasa. Sasa nimegundua mambo yako mingi sana. Wewe ni mtu ovyo kabisa. Ovyo kabisa. Mtu bora kabisa. Mandriver wameniambia wananialika, mandriver wa trela zile zinafanya kazi Amerika. Wananiambia wewe kama wewe ni driver mwenzao. Hizo picha wamenitumia na wewe onyeshana picha yako ukiwa unamwaga mzigo, ukiwa na ile makaratasi unaandika naye mzigo. Wao ni mandriver na wananialika. Na wameniambia niambie rais wa Kenya, wao wanaheshimu wa Kenya na hawawezi tusiana kama huyu mtu. Na wakaniambia asante Mike kuelezea huyu mtu wazi wazi. Lakini mahali Mike umekosea ni kusema ni mandriver. Yule si driver. Na nimeambiwa ninalipiwa ticket, nalipiwa mahali ya kukaa, nalipiwa niende niongeleze wale watu, wale mandriver wa kwa Amerika, ndio wanionyeze uzuri wa kuwa driver huko, na wao si kama wewe. Kwa hivyo wewe Cosmo Choi, kazi yako ni gani Amerika aswa? Kwa sababu uliniambia wewe ni driver na mandriver wamekukataa. Kazi yako ni gani? Ni hiyo hiyo ya soga ama kuosha vyombo ya hii mama wazee, ama wewe uko na mahali unaendanga kwa mama wazee kufanya kazi?
Ama kuosha vyombo. Eh.
Kwa sababu kila siku ukiongea, wakati unatusi Makarina, wakati unatusi wa King wa Meru, wewe tusi King wa Meru ni kuache na kuonanga hata gari ikiwa parking uko na mberot. Si mtu unaongeanga ukisimama unatoa mberot. Kweli hii gari unapiganga naye picha inakuanga car wash. Endeza gari hivi na uonyeshe watu unaenda wapi. Hebu mulikie huyu fala aone barabara za Kenya.
Mwambie aache kudansa akitingisha manyuma huko.
Wacha kundazi.
Wacha kundanzi ukitikiza nyuma ya kina kama mama ndogo. Juu hiyo ndio unauza huko. Angalia vile kuko.
Uhuru alifanya kazi.
Uhuru alifanya kazi na hata Ruto hatukupigi Ruto. Wacha tungoje tuone kazi yake. Lakini na wewe Ruto, wacha kukaa na watu ovyo. Hata president naye unaibisha wa Kenya. Unakaa na mtu hata watu ng'ambo wanasema si driver, hajulikani kazi zake, ni mtu tu hivi hivi, hana kwa kulala. Huyu mtu ameolewa na mama wazee. Oi, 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 Kassim Choi, kumbe wewe ni bure kabisa. Mandriver wamekukataa.
Eh?
Next month niko huko na US, nalipiwa ticket na mandriver. Ile ngurupu ya mandriver wao wako na chama yao. Wameniambia useme wewe ni wa chama gani, kwa sababu hawakujui na wanaheshimu mlemavu ambaye amejikakamua kama Makarina. Wanataka niende niwaongeleze kwa sababu kuna mandriver wenzetu na wale wengine mwenzao walipata accident na hizo maturela. Wanataka niwaelezee huko Amerika, mtu akipata ulemavu Kenya, kwa nini walemavu Kenya wanasaidika? Hapo faida itakuwa kwa president. Juu unaenda kuelezea mambo ya serikali na nimelipiwa na mandriver wale wanafanya kazi Amerika. Kassim Choi, sio driver. Wakenya mtaelewa, hata nyinyi mko na watu Amerika. Mungu mmoja, uliseni Kassim Choi kazi yake ni gani? Juu amekataliwa, yeye si driver. Na hiyo group wameniambia ni post na niweke majina yao, wako over 200, 200 na ni group yao.
Sasa lori tena.
Wamekataa, mandriver wamekataa, wanasema huyu si driver wao. Hakuna driver ako na wakati umechoka vile.
Si labda
Driver wameniambia hizi gari zetu hizi turela tunakuja tunachoka.
labda anachukua basi.
Huyu ni mtu wa kuoza hata choo huyu kwa mama mzee huyo. Huyu mtu wa kuoza choo huyu.
Eh.
Na nataka kukuambia watoto wangu na wajua juu ya birth certificate hiyo ingine sijui. Na naona tunafanana na wao. Na mimi hata mimi sijui mimi ni wanani, mama ndiye anajua mimi ni wanani. Kwa hivyo hiyo kututisha, mimi nimeanza na mtoto wangu kutoka pale hospitali mpaka mwisho na namlea na wanasoma. Na huyo tunasomeza watoto international school. Usituone hivi.
Anasema watoto wake wamesoma kuliko wa Raila na
Unasema watoto wako wamesoma kuliko wa Raila, sijui kuliko wa Ruto, si watoto wako bwana. Sema watoto wa mama yule unaoshanga huko. Sasa kukuja kutisha watu, madriver wamekukataa na nakuja huko next month. Kama we ni mwanaume wamekuambia ukaribie mahali wananiita.
alisema mshahara yake inalipa polisi kama sita.
Ati mshahara yako inalipa polisi kama sita. Wewe mwenyewe hauna kitu. Mama yako anateseka miaka 3 mpaka anafariki. Watu wanaenda wanachukua mama wanashika, hujakuja. Kwani wewe uko na pesa gani ya kulipa askari ya Kenya ama ni mwalimu? Na huwezi pata pesa ya kwenda kushika mama yako, mjinga wewe. Na huyu Wakenya nawaambia huyu mtu nacheka juu nimekuja kugundua ipu hao mandriver wa Amerika wamefanya nikakudharau sana. Kumbe wewe ni hiyo kimdomo na mwili tu. Ama wewe unafanya kazi ya wewe. Nataka Wakenya wachunguze huyu mtu, si driver amekataliwa. Na unaona mama alifariki, kimutu akijakuja siku ile kilikuja kinakuja kulialia hapa, alafu kulia kwako. Yule kijana alifanya kanyumba renovation juu ya matanga, siku ya matanga ya mama yako. Hata huyo kijana hujamlipa vitu, huyo kijana alichukua kwa muhindi. Mtoto wako mwenyewe ni mimi nakataa leo, ako hapa kwa gari. Ni mimi sitaki anaweza ongea kwa hii media. Lakini juu ni mtoto nataka kusaidia. Juu mimi niko na roho ya utu. Na Mungu amenipea mali nisaidie wale naweza. Sitaonyeshana familia yako, sitaonyeshana bibi yako mbele ya kamera, lakini nataka Wakenya wachunguze, wajue wewe ni mtu bure, ni mtu wa matusi, na hata ujulikani unafanya nini Amerika. Amerika tuambie unafanya nini? Kwa sababu Wakenya mko na intelligent, wachana na Makarina. Hebu ulizeni huyu mtu amekataliwa na mandriver wote. Chama ile ya mandriver wa Kenya wote wale wanakaa Amerika wananialika. Wamesema si driver. Nyinyi mko na watu wengi wanakaa Amerika.
Kama ni house boy.
Ama ni house boy. Nini naomba wa Kenya, simchunguze huyu mtu mniambie ni nani. Juu hata vile kinaongeanga maongeo ya mdomo. Unaona ni illiterate. Mimi ndio chama ni wa illiterate sawa. Na hata mimi naweza ongea kuliko yeye. Lakini yeye hana kazi. Hana gari kama hii, hana nyumba. Mtu anauliza Makarina kama ako na nyumba, hiyo ni swali. Unaweza uliza mimi maswali ya nyumba.
Wewe ni nini wewe? Sasa ile kitu nataka kuambia Cosmo Choi, uliacha mzazi baba ako hai. Usingojee naye afariki ndio ukuje ulie Wakenya wakuchangie. Saa hii hakuna Mkenya atakuchangia. Juu nimeshawaambia wewe ni mkora, politician wote. Na politician yoyote Cosmo Choi, yule utatusi. Tutakuwa tunakukujia Amerika hapo unachunga mama wazee. Tunakuweka ndani. Unakuja ukiwa kwa mbuti, takataka na unafungwa. Na niambia watu msiogope, huyu ni maskini hata mbondi hawezi jilipia. Huyu hana kitu, kitu hana. Acha uone wa makubwa. Huyu ni mlemavu ana drive takataka. Kwani unafikiri hii ina nguvu kama mikono iko na nguvu? Hapa, hapa, hapa. Hata naenda ku lose weight juu yako unogo. Naenda gym saa hii. Na nashukuru sana, naheshimu walemavu wenzangu, naheshimu akina Sakok, naheshimu akina Mwaura, tushikaneni pamoja. Tuinue walemavu waache kutishwa na watu hawana kitu. Asanteni na wale wengine wote walemavu ambao akina Mwangi, wale walemavu wote wamejitokeza mstari wa mbele kupigania walemavu na tufanye kazi. Na tunaheshimu muamuzi wa mtu yoyote. Kama ni Kawira mnapigania. Kawira unaona mtoto ya bwana yake anachangiwa, hata mimi nimemchangia. Kwa hivyo wewe Cosmo Choi hauna aibu. Ukitumiwa ka 20,000 ndio inafanya utusiane. Unatusi mpaka mtoto. Yule mtoto anasema baba yake hakumlipia. Na Kawira hana aibu, anajiita bishop. Alipii yule mtoto school fees. Alafu kimuntu huko kinaenda kupiga mdomo yuwezi. Hey, Kawira ana watu. Kawira ana watu gani? Si ni kama wewe wasimu mtu kichwa maji unaenda kukaa na mama wazee huko. Enda Kisii kwenu. Kisii wenyewe wananialika. Naalikwa Kisii kwenu, naenda Harambee Kisii kwenu. Na ndio hiyo Makarina Ndongila. Nitatoa 500,000 kwa hiyo sherehe hapo kwenu.
Hiyo ni mshahara yake ya mwaka.
Hiyo ni mshahara yako ya mwaka mzima kuoza hao mama wazee. Unakaa ukisumbuana na mama wazee. Na huyo mama mzee usipochunga atakufia kwa mikono. Kimutu kina nguvu, hakiwezi fanya kazi, ni kutusiana, kuzunguka huko, hata mandriver wamekukataa. Hebu sikia sasa watu wa Kisii wananiita kwenu. Nikafanya mchango. Juu wamesha gundua huyu mlemavu ako na kakitu. Na wakagundua wewe ni mdomo tu. Na hata baba yako nimesema aletwe, nitamwachia pesa ya kukula na kunywa juu ni mzazi. Alizaa mtu mjinga. Hata bibi yako nitampea. Tapea bibi yule uliacha hapa Kenya anahangaika ukae na mama wazee. Na nimuweke kando hataonekana na kamera. Kijana yako ananipigia, nitakaa na yeye chini. Wewe endelea kulea watoto wa mama wazee wale wako huko wazungu, unaonyeshana ukisema ni wako. Siku moja tupigie picha utuonyeshe hiyo watoto. Ndogo, kwenda huko. Lakini watoto na waheshimu kwa sababu hawajui wewe ni mtu ovyo. Tukutane siku ile unataka. Kwenda huko.